Yes bwana, mambo vipi? Mambo ni gani? Karibu sana tena sana katika chaneli yako pendwa kabisa, chaneli ambayo inakupa updates na habari mbalimbali za kimichezo na burudani kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Au sio bwana? Moja habari kubwa zaidi hii leo ni moja ya ujumbe ambao wameweza kuutuma wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans, Dickson Job ambaye ni team captain au team captain msaidizi wa kikosi cha wananchi Young Africans, The Shark Big Brand Defender BBD, lakini pia na Pacome Zouzoua, bila kumsahau Maxi Mpia Nzengeli. Ni ujumbe gani ambao wameweza kuutuma kwa wananchi Dar es Salaam Young Africans kuelekea msimu ujao, lakini pia kwenye dirisha kubwa la usajili? Kama tunavyofahamu kwamba mkataba wa Dickson Job BBD Big Brand Defender utamalizika mwishoni mwa msimu huu, na vilabu mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania vinapambana kuhakikisha vinapata saini yake. Lakini moja ya ujumbe ambao ameweza kutuma Big Brand Defender BBD Dickson Job kwa wananchi na mashabiki, kwa wapenzi na wanachama pamoja na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, amewatoa hofu kabisa na ameweza kuwaambia kwamba siko tayari kuondoka katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, bali hapa ndipo sehemu sahihi ambapo napata furaha kubwa, lakini pia ndipo sehemu ya ndoto yangu ambayo nilikuwa nayo tangu nikiwa mdogo kabisa, na nitaendelea kubaki katika kikosi cha wananchi Young Africans. Hivyo amewatoa shaka kabisa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans na kuambia kwamba ataendelea kuipambania na kuvaa uzi wa kijani na njano, uzi wa tiga na jongani na jangwani, uzi wa wananchi Dar es Salaam Young Africans kuelekea msimu ujao wa 2025 2026. Kwa taarifa ambazo zimeweza kutufikia hivi sasa ni kwamba Dickson Job Big Brand Defender atasaini mkataba mpya wa kuendelea kubaki katika kikosi cha wananchi Young Africans kwa mkataba wa miaka mitatu mpaka ifikapo mwaka 2028. Ataendelea kubaki katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans baada ya kuridhia na kuendelea kubaki katika kikosi hicho cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia kwa upande wa Mbappe wa Kindu, Maxi Mpia Nzengeli, ni ujumbe gani ambaye naye pia ameweza kuutuma kwa wananchi Dar es Salaam Young Africans? Kama tulivyo kwamba tetesi nyingi zilikuwa zikimzungumzia Maxi Mpia Nzengeli kwamba ataondoka katika kikosi cha wananchi Young Africans na ataelekea katika kikosi cha Mnyama Simba Sport Club. Na ikumbuka kwamba Maxi Mpia Nzengeli alikuwa kwa mkopo katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans kwa mkopo wa miaka miwili. Hivyo moja ujumbe ambao Maxi Mpia Nzengeli ameweza kuutuma, ameweza kusema kwamba yupo tayari kusaini mkataba mpya wa kuendelea kubaki katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Moja tetesi ambazo zilikuwa zikivuma kweli kweli zikimzungumzia kwamba Maxi Mpia Nzengeli pengine ataelekea katika kikosi cha Mnyama Simba Sport Club. Taarifa hizo hivi sasa ni kama zimekatwa hivi, ni kama upepo umekatika hivi. Engineer Hersi Said ameweza kusema kwamba atahakikisha wachezaji wake wa muhimu wanaendelea kubaki katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Maxi Mpia Nzengeli ni mmoja mchezaji muhimu kweli kweli katika kikosi cha wananchi Young Africans ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri, ambaye amekuwa na mwendelezo bora sana kweli kweli tangu atue katika kikosi hicho cha wananchi Young Africans. Na makubaliano kati ya Young Africans na AS Maniema yamefikia mwisho, tayari wote wamekubaliana na Maxi Mpia Nzengeli atakuwa mchezaji wao rasmi na atasaini mkataba wa kuendelea kubaki katika kikosi cha wananchi Young Africans kwa mkataba wa miaka miwili mpaka 2027. Lakini pia kwa upande wa Pacome Zouzoua, mwamba kutoka Ivory Coast, Young Africans baada ya kumshawishi Pacome Zouzoua mwamba kutoka Ivory Coast ameamua sasa kukubali kuendelea kubaki katika kikosi cha wananchi Young Africans. Hii ni baada ya kuwepo tetesi nyingi kwelikweli juu ya mchezaji huyo kutua katika kikosi cha mnyama Simba Sport Club, lakini tetesi hizo ni kama zimekufa, lakini Young Africans wamekubali, Pacome Zouzoua amekubali kusaini mkataba wa miaka miwili na atakuwa akilipwa mshahara Wa milioni 30 katika kikosi hicho cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Na Pacome Zouzoua mkataba wake ulikuwa unamalizika mwishoni mwa msimu huu, na vilabu mbalimbali kutoka ndani na nje ya Tanzania vilikuwa vikipambana kweli kweli kupata saini yake, lakini sasa Pacome Zouzoua amekubali na kuridhia kuendelea kubaki katika kikosi cha wananchi Young Africans. Tabu kwa mabeki wale NBC Premier League ni sasa inaendelea kuwa pale pale, kwa sababu mwamba kutoka Ivory Coast, Cote d'Ivoire, mchezaji wa zamani wa ASEC Mimosas ataendelea kubaki katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Hizo ndizo habari ambazo zimeweza kutufikia hivi sasa kwa wachezaji hao watatu wa muhimu katika kikosi hicho cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Usisahau kusubscribe na kushare pia na kucomment, lakini pia kutufuatia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii kwa jina la Beatus Emmanuel _TZ, Instagram, Facebook, Twitter au X, lakini pia na TikTok, au sio bwana? Hii ni BeaTV, bye bye.